Baada ya Mike Tyson kuonekana akiwa anafanya mazoezi, video clip ambazo zilikuwa zinasambaa sana kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii, huku pia baadhi ya mastaa wakitamani huyu mwamba arudi ulingoni, lakini zilikuwa zinazungumzwa story kwamba huenda akawa anakwenda kupambana na Evander kwa mara ya tatu, pambano ambalo lilikuwa linadaiwa kufanyika huko katika Falme za Kiarabu, Saudi Arabia, lakini si hivyo. Tayari rasmi mwamba Tyson Fury amekwisha pokea oda na amekwisha pokea pia ofa ya kwenda kupambana na Mike Tyson kwa ajili ya pambano la hisani. Mimi naitwa Eid Mula, karibu nikufahamishe kupitia SamMisago Sports na kipi ambacho kimezungumzwa hapa katika pambano hili na sababu ya pambano hili pia lilikuwa ni nini. Subscribe YouTube channel yetu kama bado, endelea kutufuatilia kupitia SamMisago TV. Asante sana kwao DSTV. E bwana, zilikuwa zinasambaa story kwamba Evander huenda akaenda kukutana kwa mara ya tatu na Mike Tyson, ambalo pambano lilikuwa linatajwa kuwa linaweza kufanyika huko katika Falme za Kiarabu, Saudi Arabia, lakini Mike Tyson alitanabaisha yeye mwenyewe kuwa pambano hili ni pambano la hisani, kwa sababu baada ya pambano hili kumalizika, basi ile pesa ambayo itapatikana moja kwa moja watakwenda kusaidiwa wale waathirika katika janga hili la kidunia la virusi vya corona. Lakini si hivyo, Evander hakutakiwa kupigana na Mike Tyson na tayari ofa imekwisha pokelewa na mwamba mwingine ambaye ni TYSON FURRY, ambapo mwezi Juni alitarajia kupigana na Anthony Joshua katika uwanja wa Tottenham Hotspur huko Uingereza, lakini pambano lilighairishwa kutokana na janga la virusi vya corona, na tayari amekwisha pokea ofa nyingine, na yeye mwenyewe TYSON FURRY ametanabaisha kuwa anaweza kwenda kupigana na Mike Tyson kama ofa hiyo ikikubalika na ikithibitishwa rasmi, lakini tayari amekwisha ipokea na very soon kunaweza kukafanyika hilo pambano la hisani kati ya Mike Tyson na TYSON FURRY. Tyson wawili wanakwenda kukutana, lakini bado haijajulikana watakwenda kupigana wapi, japokuwa mwanzo pambano la Tyson na Evander lilikuwa linazungumzwa, wakati lilikuwa si hivyo, lilitajwa kuwa wanaenda kupigana katika Falme za Kiarabu, Saudi Arabia, lakini pambano hili bado halijathibitishwa wanaweza kupambana wapi watu hawa. Moja kati ya uwanja ambao unafahamika ni uwanja wa kidunia MGM Grand Arena hapo Marekani. Haijajulikana je, wataenda huko katika Falme za Kiarabu, haijajulikana, lakini TYSON FURRY tayari amekwisha pokea ofa ya kuweza kupambana pambano la hisani na Mike Tyson. Dhumuni ni kwa ajili ya kusaidia waathirika katika janga hili la virusi vya corona. Unampa max ngapi TYSON FURRY baada ya kumpiga Deontay Wilder? Lakini pia unampa max ngapi huyu mwamba mwenye umri wa miaka 56 baada ya kuonekana anapiga ngumi nzito akiwa mazoezini bwana? Hebu niambie hapo, drop your comment, uniambie katika hawa watu wawili unadhani nani ambaye anakwenda kugaragazwa kweli kweli, na je, raundi 12 zitafika? Ha? Haya, mimi naitwa Eid Mula, subscribe YouTube channel yetu uendelee kupata mengi zaidi ya kimichezo. Asante sana kwa DSTV. We out here.